Nataka mie. Nilikwambia mapema tuondoke hapa, watakuja hawa nuhusi. Sitaki kumwona mtu kwenye nyumba yangu tafadhali. Mambo yenu huko huko, sitaki mtu yoyote.
Sawa, mimi naweza nikwambie, sisi ni watu maalum ambao tumeteuliwa na serikali kuweza kulifanya zoezi la sensa liweze kufanikisha.
Nakula nguvu zangu. Naambia mimi. Mie sensa kwangu hainifai chochote kama sijalima mihogo, mashelisheli na madizi yale na karafuu sijala. Mie nakula nguvu zangu, sili sensa.
Sawa, kama hutaki mzee wangu, mimi sitokulazimisha, lakini taarifa zako nitazipeleka kwa mheshimiwa Sheikh.
Kwa nani?
Kwa mheshimiwa Sheikh.
Mie habari ya Sheikh usiniambie, basi. Mie habari ya Sheikh usiniambie bwana. Sheikh mimi sitaki kumuona. Mwanangu kaumwa huyo hapo. Nimeenda kaletea madonge hapa meupe ya minyoo sijui madonge kama chokaa kaletea. Mwanangu kwanza kafa kwa madonge ya Sheha. Nimepeleka Kibwe huko hospitali mjini huko Kibweni. Sitaki habari ya Sheha yote.
Sawa.
Sheha nani?
Sawa. Yaani umezungumzia umepeleka sehemu gani?
Nimepeleka hospitali Kibweni kwa baskeli yangu.
Sawa. Sasa uko sawa. Uko Kibweni ukompeleka wewe. Uko Kibweni ukompeleka wewe. Mimi na imani kwamba wenyewe wasingefanya utaratibu huo kama wa sensa, isingefanikisha kwa hivyo.
Sensa pesa yangu. Sensa gani?
Kwani umpelekea Kibweni mwanao alishughulikiwa kwa muundo gani?
Kashughulikiwa si haba mzima, lakini nguvu yangu mie.
Nashukuru kusikia hilo. Kwa sababu uko Kibweni unakosema, uko Kibweni ukompeleka wewe mwanao. Kwa sababu wenyewe tayari wamefuata utaratibu wa sensa, kwa sababu kwanza wamejua hospitali yetu tunahitaji raia wangapi au watu wangapi waweze kutibiwa na vitu vinavyohitajika ikiwemo dawa, ikiwemo na vinginevyo vipimo, kwamba ipatikane kiasi gani ili wananchi waweze kupata mahitaji yaliyokuwa sahihi. Na kwa bahati nzuri, huyo ambaye unamtaja wewe, huyo ambaye hospitali unataja wewe, huyo mkuu ambaye anaiongoza hospitali, mkuu wa KMKM, ndio unamuita, ndio anaitwa nani? Komodoo Msawiri, si ndio ndio? Wanamuita. Yaani huyo yeye mwenyewe anajitahidi kuhamasisha hili swala. Yaani mwenyewe juzi nimeona clip yake anahamasisha hili swala zima la sensa. Na isitoshe yeye mwenyewe anafuata kauli ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais
Mimi sijakataa.
Nasema anafuata kauli ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anazungumzia kwamba swala zima la utawala bora.
Mume wangu, lakini anaongea kweli.
Najua kweli, lakini mimi sijakataa. Na hapo alipogusia rais tu, basi mimi ndo shanti ya maji. Maana ukinitajia rais mimi ndo shantisha maisha yangu bado na makuti.
Umeona sasa?
Nikimpinga rais mimi libanda naenda kamji gani?
Umeona sasa? Yaani hicho ndio kitu kizuri cha kuzingatia kwa sababu rais mwenyewe anahamasisha swala la utawala bora. Na mheshimiwa nani huyu mkuu wa KMKM, hilo swala analipambania. Na hospitali ile pale iko vizuri. Na sio hiyo, na miradi tofauti tofauti anahamasisha. Ukizungumzia masuala ya uvuvi wa samaki katika bahari kubwa, yaani pekee yake ndo anaongoza. Sasa hivi watu walivibua kirahisi rahisi, mtu anakula samaki alionyoka mnene kwa sababu ya kwake yeye.
Naambia lilokuleta, lilokuleta sasa.
Haya, sawa.
Naisha kondeni mie, mimi sina kibarua la sina ATM, nakula jasho langu. Sasa huyu kakongoka kwa mihogo na tuache kama tulivyo.
Sawa. Sawa. Mwanao mkazaliwa siku gani?
Siku Jumane.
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 Jumane. Ikiwa leo ni Alhamisi.
Leo ni Alhamisi.
Kwa hiyo ana siku tatu. Sasa pia kuna umuhimu wa mwanao kuandikishwa katika hii daftari.
Apelekwa wapi?
Yaani tunamwandikisha kwamba mwanao pia bado ni mtoto, ana mahitaji maalum hapo alipo, anahitaji chanjo na vinginevyo. Ushanifahamu? Kwa kitu kama na isitoshe hii sensa ni nzuri sana kwetu sisi wananchi. Mbali ya sisi kuna watu ambao wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum, mfano wale watu ambao wenye ulemavu, ulemavu wa mikono, wa miguu, wa macho, wa akili na kadhalika. Pia nao wanastahili kuorodheshwa kwa sababu serikali inahitaji kujua watu wangapi wapo katika nchi yangu, wangapi wanahitaji mahitaji maalum, ushaona, wangapi wanahitaji mahitaji maalum, ushanifahamu, na vinginevyo. Kwa hiyo mimi ninachokihitaji kwenu nyinyi kuweza kujua wewe mzee wangu na shemeji na mtoto, na niweze kujua watu ambao walolala siku ya kuamkia usiku wa leo Agosti 23, niweze kujua wangapi, niweze kuorodhesha na muweze kupata riski yenu, kwa sababu kitu chochote wewe mwenyewe nikupe mfano tu mzee wangu, wewe uwe uambao anakuja wageni, ukanunue mikate mitano ya wageni nane, utakuwa umefanikisha?
Nitawaua njaa tu.
Utauanjia kwa sababu gani? Hukuweka ile hesabu sahihi.
Nitawapiga mihogo, sipo ndo kilima mwenyewe mihogo tu.
Sawa, basi mimi nakuomba mzee wangu, basi tuweze kujiorodhesha katika hili swala, tuweze kufanya mambo kwa utulivu, tuweze kuiunga mkono serikali yetu Mapinduzi ya Zanzibar, tumuunge mkono Rais wa Zanzibar.
Yaani kidogo umenipa maneno ya nasaha yameniingia, na mimi nitakuwa mjumbe kwenye kijiji hichi cha Hatupendani. Nitawahamasisha wenzangu wote. Tujiandikishe ili tumunge rais wetu wa Tanzania na yeye ajue kama si wananchi tuko pamoja na yeye. Na vile ulivyonikosha. Mwanangu wa kike mdogo nikikosesha, lakini nakupa ndizi nzima. Ile furaha yangu nakupa ndizi hii. Ukaenda mjini uende nayo. Ile furaha yangu tu.
Asante sana, nashukuru bwana.
Naomba tu pamoja tushike. Asante bwana.
Sawa, basi ningependa hapo kidogo tukajiorodhesha.
Haya. Naanza mie.
Jina
Magoma bisi Toboki.
Magoma
Bisi Toboki.
Jinsi Tobo. Okay, shemegi
Sada Amani.
Sada.
Mimi ndo lota ni bana hapa.
Sawa. Ila kabla kuanza ningependa tuzungumze kauli hii moja. Tuseme sisi tupo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Eti kweli.
Umelifahamu eh? Okay, nikisema moja mbili tatu tunaanza. Tuweze kuhamasisha na wengine.
Sisi tuko tayari kuhesabiwa.
Sisi tupo tayari kuhesabiwa.
Wewe je?
Wewe je?
Hongera baba.